Wakati tuelekee moja kwa moja tukautazame mtanange huo. Na Mjapani,
No.
unaizungumziaje hii pressure ya huu mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya Jumamosi? Namna gani ambavyo unaipa nafasi timu yako kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Sisi hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi kabisa. Hao wana tabia ya kuja na matokeo yao. Hayo matokeo yao ndio yatakadumu pale kwa Mkapa. Sisi kwa timu yetu ina chemistry vizuri, imetulia. Zanzibar pale waliona kilichotokea Zanzibar pale. Walikuja pale kichwa kichwa, watu tukaondoka na kombe. Sasa hapa watachimbika.
Kwanza mimi nazungumzia kwanza, cha kwanza kwa sasa hivi timu yangu mimi gari limewaka. Yaani tunasema gari limewaka. Cha pili, yani timu yangu mimi naiamini. Ina wachezaji wakongwe, wanajielewa. Umeona bro, wa kimataifa. Kwa hiyo hawa mimi hanielezi chochote. Ile mapinduzi bro, umeona mwenyewe kikosi kilichoanzishwa pale. So kikosi hichi hapa bro, afu kipindi kile enza ukishingwa sasa hivi Gomez mzee. Gari limewaka mpela mpela, watu hatuelewi yani. Bwana mimi namzungumzia kwanza ukocha. Yaani ukocha ni hatari sana. Ukocha yani nimfananishe kama COVID-19. COVID-19 yani bro. Kwa sababu ule mfumo wake aliokuja nao ni hatari. Yaani ni hatari. Mwenyewe unauona kwanza bro. Kwanza cha afu ninachomkubali kocha huyu, kila mechi inakutana naye kwake ni finali. Kila mechi unaona yani azarau mechi. Azarau nini?
Naam, hiyo ni kwa upande wa Didier Gomes da Rosa. Turudi upande wa pili naye pia tukasikilize maoni yake. Na bwana Japani, unamzungumziaje kocha Mohamed Nasser Nabi ambaye anaonekana ni kocha mgeni? Yeye aliwahi kukutana na Simba akiwa timu nyingine ambayo tofauti na Young Africans, alikuwa akifundisha wakati ule El Merreikh. Alikutana na Simba katika Champions League, na sasa anakutana tena na Simba akiwa kama mwajiriwa wa Dar es Salaam Young Africa. Unamzungumziaje kocha wako?
Kocha yuko vizuri. Tunatumai kocha yuko vizuri. Si hatuna wasiwasi naye. Sisi tunachoangalia ifike tarehe 8, wewe mwenyewe ndo atasema walipoficha banki. Huo mziki sio mchezo shughuli yake. Hawa hamna kitu wataacha ona.
Hiyo kwa upande wa Mjapani akijinasifu kwa upande wa Mohamed Nasser Nabi kwamba akidai kwamba watu wa Simba watasema wanachokitaka wao watu wa Yanga. Sasa kuelekea huo mchezo, ni matumaini yako yapi ambayo yanakupa kuelekea huo mchezo, kwa maana Yanga ikionekana inakuja kwa kusuasua, wachezaji wake maili wapo injury, wakina Yasin Mustafa, wakina Tuisila Kisinda wanaonekana wakiwa injury, na tumepata taarifa kwamba hata Kalinyo naye pia amepata injury. Ni mchezaji gani ambaye labda wewe anakupa hamasa kuelekea mchezo huo, labda anaweza akakupa matokeo, labda akaenda kuziba hiyo mianya ya hao watu ambao hawatakuwepo katika hizo nafasi?
Unajua Yanga sisi tunacheza kwa attention sana. Sisi tuko vizuri. Nafasi ya Tuisila Kisinda anaweza akakadi Tamu Nchimbi na kaimudu. Nafasi ya Kalinyo yupo Faisal Salum. Kwa kila nafasi ina mtu ambaye akikaa pale anaimudu vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na timu. Wao waje tu na matokeo yao, alafu wataondoka vichwa chini.
Wao hawana shaka watu wa Yanga kuelekea huo mchezo, kikosi chao wakikitathmini wakisema kama huyu hatakuwepo atakuwepo, kama atakuwepo Tuisila atakuwepo Nchimbi. Labda wewe kwa upande wako umepata kumsikia huyo mtu wa Yanga akijinasifu kwa kikosi chake. Na nyinyi kwa upande wenu Simba, labda kikosi chenu unakizungumzia vipi? Nani ambaye labda anakupa wewe matumaini akianza katika hiyo mechi atakupatia wewe furaha katika hiyo siku?
Mimi cha kwanza pale mbele asimame Mugalu, asimame Miquissone, asimame Morrison, pale katikati asimame Chama, pale nyuma kidogo asimame Mzamiru. Yaani pale attention ya mbele pale kwangu mimi ni furaha tu, kwa sababu matokeo muda wote. Wachezaji muda wote ni wao wachezaji kukutana na goli hivi kwao ni maumivu. Yaani hawataki kukutana na goli yani wao. Unajua nikwambie kitu bro, yani pale Simba kuna wachezaji yani wakikutana na goli yani muda wote wanabadilika badilika yani. Yaani sio watu wa kuamini yani akienda nafasi ya kwanza ya pili lazima arudi. Mfano wewe kama mtoto mmoja Konde Boy. Wewe ila kila juzi umeliona ile.
Mabeki wawili, yeye mmoja kapiga mguu, katoa assist kamrudishia na katia mguu pale pale na akafunga goli. Sasa niambie kwa mchezaji kwa uwezo wa Miquissone pale, mchezaji wa Yanga nani anaweza kufunga goli kama lile pale? Niambie bro.
Au kwa upande wa wakitaja wachezaji wao ambao wanaweza wakawapa matokeo katika siku hiyo. Pressure inaonekana ikizidi kupanda juu katika engo mbalimbali, watu wakitafsiri mchezo katika namna yao eh? Sasa tuelekee katika ubashiri. Bwana Mjapani, katika ubashiri wako labda wewe unaweza labda ukawapa Yanga asilimia ngapi za kuondoka na ushindi? Ni magoli mangapi ambayo labda wewe unayaona Yanga wanaweza wakayapata kuelekea mchezo huo? Utabiri wako upo namna gani?
Yaani hawa kosa kosa sana, kosa kosa sana tatu. Wanakula goli tatu. Hawa wanakula tatu.
Kwa hiyo ukienda pale kutoa mkeka wako safi ule mapema, unanyoosha mkeka wako unampa, unatoa 3 pass.
Weka 3 plus, no GG. No GG kwa sababu kwa upana wa mabeki yangu mimi yuko mtoto mmoja anaitwa Ninja, mzee wa tackling. Huyo Zanzibar, waulize mzee wao yule Kagere. Hakupia on target hata moja, yule mtoto hatari. Sasa ndo kuna mizee mizee iko pale. Mizee mizee. Ah, toki hawa.
Huyo Mjapani bwana akitoa nondo zake, huyo ni Mjapani akitoa nondo zake kuelekea mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Na kwa upande wa Simba, mzee Busta, unasemaje kuelekea mechi hiyo? Unatoa labda goli ngapi kuelekea huo mchezo? Maana Yanga wao wanasema wanakupa chuma zao tatu.
Bwana mimi bro nakwambia ukweli, yani huyo nimemkosa ni goli za chini. Yaani mbili. Ila kwenda hapo 4, 5 kawaida. Kwa sababu hana mabeki wa kumzuia Miquissone pale, hana beki wa kumzuia Mugalu pale, hana beki wa kumzuia Chama pale akifanya mambo yake yale mambo ya tako hivi hivi.